Mechi wa mchezo wa leo na akamwangalia Libasse nani Shabani, goli nne ambazo Simba anazipata kwenye mechi mbili mfululizo, Libasse anahusika nazo kwa 100%.
100%.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni usajili wa namna gani, lakini pia unaweza ukaona ni mchezaji wa kariba ya aina gani, lakini vile vile unaona kabisa ni mchezaji ambaye mwenye klasi ya kuendelea kucheza Simba na mwenye klasi ambayo ya kuthaminiwa ndani ya Simba Sports Club. Leo
Mwanamichezo kutokea hapa Magomeni baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Pamba pale Mwanza kumalizika kwa Simba akipata ushindi wa bao 2-1. Mashabiki wa Simba Sports Club wapo hapa wengi sana, lakini tunaona Dossa Dos Santos, Dossa Traore anakuja kuzungumza naye yale ya kimichezo. Exclusive ndicho kipaumbele chetu. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule. Dossa alisema Simba Sports kuna michezo yake mitatu, minne, mitano lazima ashinde kwa ushindi ambao wanasimba wengi watakuwa na furaha. Anasema kwamba sasa hivi wanasimba kiu yao Dumbia aingie kambana, sio Simba kupata ushindi. Hiyo sio story kwake. Dossa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh, umetulia?
Mungu mwema mwingi, bila shaka Mungu ni mwema.
Nyama uhakika ile ile. Simba ameshinda bao 2-1.
Hongera kwao, ni wapongeze wachezaji wa Simba, technical staff ya Simba, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza katika uwanja wa CCM Kirumba. Sio kitu kirahisi, timu ina migogoro mikubwa, timu inapitia changamoto kubwa ndani ya uwanja, nje ya uwanja, lakini unaona kuna baadhi ya mashabiki wengi wanajitokeza kwenda kuipa support timu yao, kwenda kuipa nguvu timu yao, lakini vile vile pia kwenda kuishangilia timu yao. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo la kuwapongeza sana, na ni jambo ambalo sio kila timu, sio kila mashabiki wa timu fulani wanaweza kufanya jambo kama lile. Kwa hiyo neno pekee ambalo naweza nikawapa mashabiki wa Simba, hongereni sana kwa namna mnavyoisupport timu yenu.
Approach ya leo mwalimu Steve Barker umeionaje? Kipindi cha kwanza anapata bao 2, kipindi cha pili anakuja kusawazisha bao 1, inakuwa 2-1 na mechi inaisha hivi.
Mkakati wa Simba ulikuwa ni kushinda mchezo wa leo. Unajua Bushiri, ligi inapoanza kama hivi mapema, vilabu vikubwa vyote duniani ndipo vinavyopiga mahesabu ni namna gani wataenda kusanya alama tatu kuhakikisha wanakwenda kukaa nafasi nzuri ya kugombania ubingwa. Na hili ndio tunaliona kwa Simba Sports Club leo, mechi ya pili mfululizo back to back anashinda pointi 6 akiwa yuko kileleni, huku akiwasubiri wengine nao washinde. Ni mchezo wa kimna gani? Kwangu mimi ulikuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi, ni mchezo ambao ulikuwa unahitaji mkakati zaidi. Unakwenda kucheza na Pamba nyumbani kwao. Tunajua asili ya Pamba, tunajua uwezo wa Pamba, lakini pia spirit ya Pamba, upambanaji wa Pamba, kila mtu anajua ni timu moja ngumu, ni timu moja ambayo kama usipokuwa makini, kama usipokuwa na uwezo, uwezo ukapata ushindi kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo Simba ameshinda, yes, kuna haja ya kumpongeza Libasse Gueye, what a performance ameonyesha leo na amedeserve kuwa man of the match wa mchezo wa leo. Na akamwangalia Libasse nani Shabani, goli nne ambazo Simba anazipata kwenye mechi mbili mfululizo, Libasse anahusika nazo kwa 100%.
100%.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni usajili wa namna gani, lakini pia unaweza ukaona ni mchezaji wa kariba ya aina gani, lakini vile vile unaona kabisa ni mchezaji ambaye mwenye klasi ya kuendelea kucheza Simba na mwenye klasi ambayo ya kuthaminiwa ndani ya Simba Sports Club. Leo amekwenda kuwafuta tena machozi Simba Sports Club, ametengeneza, amesumbua, ameonyesha ubora wake, ameonyesha uwezo wake. Kwa hiyo kwangu mimi ulikuwa ni mchezo bora sana kwa Simba, lakini zaidi pia ulikuwa ni mchezo bora sana kwa Libasse. Ameonyesha uwezo wake, na hivi ndivyo wachezaji wanaopata nafasi kwenye Simba Sports Club wanapaswa kuonyesha kiwango kama alichokionyesha Libasse Gueye.
Mchezo wa pili Simba Sports wanapata kadi nyekundu na wanacheza pungufu. Jabar na leo amepata kadi nyekundu. Mechi ya kwanza Duchu alipata kadi nyekundu, leo Jabar. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho naona hakiko vizuri kwenye klabu ya Simba? Kadi nyekundu kwa wachezaji. Kitu gani ambacho kinatokea? Je, wapinzani wako bora, wanapushi sana ndio maana wachezaji wa Simba wanapata kadi nyekundu, au kitu gani ambacho kipo unakiona Dossa kwenye klabu ya Simba?
Mimi nimpongeze Wallace Karia, niwapongeze na bodi ya ligi, lakini pia na wadau wote wa michezo kupitia BMT wamepaza sauti kwamba tunahitaji video supporter, tumepata. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza Wallace Karia na timu yake, na hii ndio tunakwenda kupima uwezo wa vilabu vyetu vinashinda kihalali. Tunapenda kupima vilabu vyetu wanawezaje kushinda mechi 10 mfululizo bila ya timu pinzani kupata ushindi. Ni mechi ya pili mfululizo Simba anapata red card. Kiwango bora alichokionyesha Mohamed Jabari, uwezo mkubwa aliokuwa nao, lakini anashindwa kutunza hasira zake, kutunza kiwango chake, anakwenda kuisababishia Simba hasara kupata red card. Na hii yote mimi najua kwamba vilabu hivi vina favor kubwa sana kwa vilabu vidogo. Hii VAR ambayo tunaita video supporter itakwenda kudhihirisha Ubora wa vilabu vikubwa hivi vile akiwemo Simba na mwenzake. Mimi naamini vilabu hivi vina nafasi ya kufungwa, vilabu hivi vina uwezo wa kufungwa, lakini changamoto ni kwa sababu matukio yao mwamuzi anayaona ni ya kawaida. Tunaona leo mwalimu anaenda kwenye video supporter, Mohamed Jabari anarudi kupewa red card. Na sio Simba tu, kuna vilabu vingine mashabiki wao watapiga kelele, kuna vilabu vingine mashabiki wetu sisi tutagomba sana kwa sababu ya hivi VAR. Kwa hiyo kwangu mimi niendelee kumpongeza Wallace Karia kwa kuona kuna natija kuja kumaliza mgogoro ambao wakati mwingi tunampelekea lawama yeye na wakati mkubwa pia tunapelekea lawama chama cha waamuzi.